Mkiguswa eh? Ni mzuri sana. Hivyo baba yetu wakati alitufungua, wakati unafunguliwa, kuna security unawekewa ya kwamba ukiguzwa mbinguni kunajulikana ati akaguza nani, nani huyu anajaribu kuguza ule mwimbaji wangu ninapenda huyo, ule mtu wangu ambaye ananipenda. Wacha, lakini kitu moja nilirudi nikajazia. By the way, sijui kama umeipatwa na jambo ukapiga simu bishop, ndio utajua umependwa. Sijui anatupenda na matendo, hata hataki kushida akituambia matendo yake inatuonyesha kwamba anatupenda, si ndio? Baba Piki nasema ukweli. Tukisema tu useme tu bishop, hata ni kichwa tu bishop. Dakika ameshughulika, sio ni kupendwa. Na hata kutuhakikisha labda anataka kutusurprise, atupeleke kwa uwanja mahali atuambie nawapenda. Hivyo hata kwenye ufalme hivyo ndivyo Baba anataka tufunguliwe. Mimi nasikia vizuri kwa maana kuna kifungo nilifunguliwa na kuna kifungo ambacho nimefungwa ambacho sikiaibiki. Mimi saa hizi nilifunguliwa. Ninatumikia Mungu ambaye anajua kufungua, maana mimi ndio najua nilikuwa nimefungwa wapi na wapi. Mimi ndio najua vifungo ambavyo vilikuwa vimenifunga. Sasa niko wazi, nilifunguliwa. Na si kufunguliwa nikuja hapa ni watusi. Ati nikishika maiki hivi naanza hapana. Nilifunguliwa nitumike kwa ufalme na nijue sheria za ufalme ni zipi. Ufalme huu unatakaje? Mama ambaye anaomba. Ufalme huu unatakaje? Mama ambaye anasoma neno. Saa hii tuko katika hali ya kufunga. Leo hii si kifungo kinaanza leo? Sio ni kifungo ama tufungi? Ni yeye afunge tu, akifungua wakati wa kufungua tutakuja tufungue pa. Najua tunaweza sema tunafunga. Wewe unaona vile ananiangalia? Anashangaa nini nafungwa? Kitu gani kinafungwa? Ukikumbuka mimi saa zingine nimekaa na Lea. Najua friji yake vile inakaa. Si ati napapasa papasa maneno. Na tukisema kufunga, si ati friji itahama. Itakaa tu hapo, lakini atafutisha moyo wake na hii mwili kuiambia kwamba iko hapo, lakini huguzi. Tunafunga, hiyo ni kifungo, si ndio? Ni sisi wenyewe tujihame, tujikubali ya kwamba tunafunga. Hatufungi kwa sababu hatuna chakula, maana tukimuuliza ile chakula labda hakijakaa vizuri, unga imefika 250 inaweza funga labda, lakini kuna mtu tunakiangalia hivi hatuoni ati tuambie tuanze kusema Wangari ati atafunga hapa ati unga imefika 250. Hata ikifika 500 atakula tu. Sasa hatufungi kwa sababu tumekosa chakula. Ama ati baraza? Hatufungi ati kwa sababu tunakosa chakula. Sawa sawa gentry, si ni ukweli? Tunafunga kwa sababu tumekubaliana na leo ni kifungo. Na tumejihami na tumekubali hivyo. Lakini